Amon Mwakakonyole. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo tutazungumzia kuhusu presha ya macho. Presha ya macho kitaalamu inaitwa glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa ambao unaathiri jicho kwa maana ya uoni, na ni miongoni mwa magonjwa ambayo ni sababu kubwa za watu kupoteza uoni. Na kwa maneno ya jumla, glaucoma au presha ya macho mara nyingi inapoteza uoni bila kuwa na dalili kubwa ambazo mtu anaweza kazigundua za moja kwa moja. Kwa maana hiyo ni vyema watu wakajua na wakapewa hizi elimu na wakawa na utaratibu wa kuwa na siku angalau moja katika mwaka kuhakikisha kwamba unachekiwa macho yako, unaangaliwa presha yako na unaangaliwa macho kwa ujumla kuona kama una viashiria vya presha ya macho au hauna. Presha ya macho imegawanyika katika makundi makubwa mawili, lakini kila kundi pia nitaligawa. Kuna presha ya macho ambayo iko kwa watoto, amezaliwa nayo, au kuna presha ya macho ambayo inatokea ukubwani. Kwa zile ambazo wanazaliwa nazo, hiyo presha mara nyingi inakuwa na dalili ambazo mzazi ataziona. Mara nyingi itakuwa na mtoto anatoka machozi sana, mtoto anaogopa sana mwanga, jicho linaanza kuwa kubwa, linabadilika rangi, jicho badala kuwa jeupe ina change color kuwa inaonekana kama blue hivi. Na dalili zikiendelea hivyo bila kutibiwa, jicho linaweza likaanza kuwa jekundu, mtoto atakuwa haoni, inaanza kutengeneza ukungu katikati ya jicho. Kwa mara nyingi pressure ya macho ambayo inatokea kwa watoto inakuwa na dalili ambazo mara nyingi wazazi wanazigundua mapema. Inaweza ikawa jicho moja au macho yote mawili. Kuna ambazo zinakuwa na vyanzo vyake na kuna ambazo hazina vyanzo. Ukifanya vipimo vyote hugundui nini kimesababisha. Kwa zile ambazo zinakuwa na vyanzo nyingine utakuta labda mama alipata maambukizi akiwa mjamzito. Inaweza kama maambukizi ya rubella, toxo. Hawa ni wadudu mbalimbali ambao wengine ni virus, wengine ni protozoa ambao mama anaweza kawa aliyapata akiwa mjamzito. Mengine inaweza kawa ni magonjwa ya zinaa, mengine inaweza kawa ni magonjwa ya kawaida ambayo mama alikuwa nayo wakati wa matibabu, zile dawa pengine alimeza akiwa mjamzito ambazo zinaathiri ujauzito, zinaweza pia zikasababisha mtoto akaja kuzaliwa na pressure ya macho. Kuna nyingine ambazo ni kwa sababu tu ya vinasaba kutokuwa sahihi, mpangilio wa vinasaba vya mwili wa mwanadamu kutokuwa sahihi unaweza ukapelekea changamoto ya pressure ya macho. Kinachotokea kwa mtoto ni kwamba jicho la mwanadamu lina sehemu kubwa mbili tunaweza tukasema. Ukiliangalia hivi jicho unaliona kwa nje, lakini kwa ndani sisi tunaligawa kama kuna anterior segment au eneo la mbele la jicho na eneo la nyuma. Pressure ya macho inaathiri sehemu zote, inaathiri sehemu ya mbele na inaathiri pia sehemu ya nyuma. Madhara yanatokea sana sana sehemu za mbele, changamoto inakuwa sehemu ya mbele, lakini madhara ya pressure yanakuja kutokea sehemu ya nyuma ya jicho. Kwa huku ambao wanazaliwa nazo, kawaida maji yanazalishwa nyuma tu ya iris. Jicho la mwanadamu kiliangalia katikati kuna mboni au tundu dogo kabisa, ambalo hilo tundu limetengenezwa na weusi pembeni. Huo weusi ndio unaoitwa iris. Sasa nyuma ya iris kuna misuli ambayo kwa pembeni kuna misuli ambayo inatengeneza maji mara zote, tunaita ciliary body. Hizi ciliary body inatengeneza maji, maji yanapita katikati ya mboni yanakuja mbele ya iris, lakini pia nyuma ya cornea ambayo sehemu ambayo tunaita anterior chamber. Kwa yakifika kwenye anterior chamber yanatakiwa yatoke ili yale yanayozalishwa yaje na mengine. Kwa mara zote yanazalishwa na yanatoka kwenye pembeni huku kwenye engo. Kwa pembeni mwa macho maji yanakuwa yanatoka, lakini pia kila mara yanazalishwa na kutoka, yanazalishwa. Kwa hiyo rate ya kuzalishwa inatakiwa ifanane na rate ya kutoa maji kwenye jicho. Na haya maji yanasaidia sana kulisha cornea na kulisha pia lens, kwa sababu yanakuwa na virutubisho, yanakuwa na antibodies ambazo zote zinasaidia kwenye ukuaji wa lens, lakini pia kuifanya lens iwe active, iweze kufanya kazi na cornea pia iweze kufanya kazi.
Naomba nikuulize swali hapo.
Karibu.
Kuna mtoto unakuta amezaliwa jicho labda moja linakuwa lina ukungu moja kwa moja au ni kama limeharibika, sijui ni nini. Ile nayo inahusiana na presha ya macho.
Kwa kiasi inahusiana na pressure ya macho. Kuna watoto ambao wanazaliwa na ukungu. Ukungu unaweza kuwa kwenye kioo, ukungu unaweza kuwa kwenye lens.
Ikiwa kwenye lens inaitwa mtoto wa jicho, lakini ikiwa kwenye kioo inaitwa kovu. Ukizaliwa na kovu kwenye kioo cha jicho ambayo ni cornea, inaweza kawa imeambatana na changamoto za angles ambazo ndo zinazosaidia kutoa maji kwenye jicho. Kwa kukiwa na changamoto kwenye angles, huku kwenye angle kuna kitu kinaitwa ni kama chujio, inaitwa meshwork, trabecular meshwork. Hii trabecular meshwork ni kama chujio ambayo inasaidia kuchuja maji yatoke kwa spidi ile inayotakiwa. Sasa ile chujio ina matundu matundu kama tu ilivyo sponge. Kwa wakati mwingine inakosa yale matundu, inakuta mtoto amezaliwa haijatengeneza kama membrane, haina yale matundu ya kuchuja maji. Kwa maji yanajaa hapa, yanajaa, jicho inaanza kutanuka, kutanuka kuwa kubwa, inaanza kutengeneza ukungu hapa mbele ambao utamfanya mtoto ashindwe kuona. Kwa mtoto anaweza kazaliwa na ukungu kama ukungu ambao unaambatana na pressure ya macho, lakini pia pressure ya macho yenyewe inaweza ikasababisha ukungu ukatengenezwa kwenye kioo cha mbele ya jicho.
Hapo daktari unazungumzia kuhusiana na watoto, vipi kuhusu watu wazima nao wako kwenye hiyo hatari ya kupata ugonjwa huu?
Naam, nimalizie kidogo kwa watoto, tutarudi kwa wakubwa. Kwa hiyo mtoto ukiangalia sasa changamoto hizo ambazo zinatokana na pressure ya macho, mara nyingi matibabu yake hayakubali kwa kutumia dawa. Kwa hiyo mara zote mtoto akipata pressure ya macho, matibabu yake analazimika kufanyiwa operation kwa sababu ile chujio zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa inabidi afanyiwe operation, atengenezewe njia nyingine za kutoa maji kwenye jicho ili utengenezaji na utoaji wa maji ndani ya jicho uweze kuwa sawia. Na madhara yake ni kwamba asipofanyiwa operation mapema au asipotibiwa mapema, yale makovu yanaendelea kuwepo kwa muda mrefu na yatasababisha upofu au itapelekea mtoto ashindwe kuona. Lakini hiyo ilikuwa kwa watoto. Kwa watu wazima, tunasema unapofikisha umri wa miaka 40 na kuendelea, unaongeza sana hatari ya kupata pressure ya macho. Pressure ya macho kwa watu wazima inaweza ikatokana na kurithi, kwamba labda kwenye ukoo wenu kuna vinasaba ambavyo haviko sawa vinapelekea upate pressure ya macho, lakini mara nyingi dalili zinaanza kuja kuonekana kufikisha miaka 40 na kuendelea. Hivyo naendelea kusihi watu, mtu yeyote ambaye amefikisha miaka 40 na kuendelea anakuwa kwenye hatari ya kuwa na pressure ya macho. Kwa ni vizuri akawa na tabia au akawa na akatenga muda angalau mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuchekiwa macho yake, especially pressure ya macho. Na pressure ya macho kwa watu wazima kama nilivyosema, inaweza ikawa kwa sababu umerithi, lakini tu dalili zimekuja kutokea baadaye. Inaweza ikawa ulikuwa na magonjwa mengine labda kama uveitis, umetibu uveitis, uveitis ni inflammation kwenye jicho, kwa hiyo ndani ya jicho. Kwa madhara yake yanaweza kapelekea pia changamoto ya utoaji maji ndani ya jicho. Lakini pia wengine inaweza kukuta inatokea tu hupati changamoto yoyote ambayo imeambatana nayo, labda hajarithi, hajawahi kutumia dawa nyingine zozote ambazo zinachangia kupelekea pressure ya macho, hajawahi kuumwa labda uveitis, anaweza kapata pressure ya macho. Kwa kila mtu ana hatari ya kupata pressure ya macho. Lakini pia kuna wagonjwa ambao wako na magonjwa mengine. Kwa mfano, mtu ana shida ya pressure ya mwili, mtu ana shida ya kisukari, mtu ana shida ya miwani inayorekebishika na miwani kama myopia. Hao wote wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata pressure ya macho ukilinganisha na mtu ambaye hana hayo yote. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu achekiwe macho yake kuhusu pressure ya macho kwa kila mara au angalau mara moja kwa mwaka kuhakikisha macho yake yanakuwa sawa. Kwa sehemu kubwa ya hiyo pressure ya macho ya watu wazima, kuna ambao tunaita angle closure na kuna ambao tunaita open angle. Ambao ni open angle ndio hizo nilikuwa naelezea hapa kwenye sehemu ya mbele kwamba angle iko open, inaweza kuruhusu maji kupita, lakini yanapita kwa spidi ndogo sana kulinganisha na spidi maji yanatengenezewa. Kwa hiyo pressure na build up inakuwa kubwa, na pressure ikiwa kubwa huku mbele inapelekea huku nyuma mshipa wa fahamu ukandamizwe kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia sehemu nyingine zote za jicho, hapa kwenye mshipa wa fahamu ni kama vile pako na weak point au ni parahisi zaidi. Kwa ile pressure inapokandamiza hapa inazidi kudidimia kudidimia, kwa zile nyuzi nyuzi ambazo zinatengeneza mshipa wa fahamu zinaendelea kufa kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo kwa sababu inaanzia yenyewe katikati, uone inaanza kupotea pembeni kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu katikati hapa mbele anaona mpaka mbali, lakini huku pembeni haoni vizuri. Na yeye hawezi kujua kama pembeni haoni vizuri kwa sababu akigeuka anaona, akigeuka huko anaona, na mbali anaona vizuri. Kwa Kwa hiyo inaendelea hivyo, na kwa mtu mzima jicho linaendelea kwa kujiadjust kidogo kidogo mpaka kuja kuona dalili ni baada ya kuwa amekuwa na madhara yamekuwa makubwa sana, uoni mpaka umeanza kupungua, ndo watu wengi anaanza kugundua kama ana changamoto ya shida ya kuona. Kwa sababu hizo sasa inakuwa ni ngumu sana kupata kujua kama huyu anaumwa. Inakuwa ni ngumu sana kujua huyu anaumwa kwenye hatua gani. Na mara nyingi kwenye hizi hatua za awali ni mpaka mtu aje na changamoto nyingine, labda macho yanawasha, uoni umepungua kwa sababu labda ya mtoto wa jicho au ameumia. Wakati tunampima sasa ndio tunagundua kama ana shida ya pressure ya macho. Na vipimo vyake viko vipimo vya aina kadhaa. Cha kwanza ni kupima pressure yenyewe ni ngapi. Kila mwanadamu ana pressure ya macho ambayo ni ya kawaida. Ina range kutoka namba 10 mpaka namba 21. Hizo ni kawaida. Ikishaanza kuwa 22, 23, 24 tunaanza kuhisi anaweza kuwa na changamoto. Kwa hiyo lazima tuangalie mshipa wa fahamu kama una mabadiliko yoyote au la. Na kama kuna mabadiliko kwenye mshipa wa fahamu ambayo yanaashiria pressure, uwepo wa pressure ya macho, kuna vipimo vingine vya kuipima ili kujiridhisha kama huyo mtu yuko salama au ana changamoto ya pressure ya macho. Vipimo hivyo, kuna kipimo cha visual field ambayo kinaangalia upeo wa uoni kwa ujumla, mbali tu na ule uoni wa kawaida kwamba anaona mpaka ngapi, lakini kuna ule upeo wa uoni kwa ujumla. Jicho mwanadamu akiangalia mbele anaweza kaona mpaka wapi na bila kuwa na kushindwa kuona baadhi ya maeneo. Inaitwa visual field. Lakini pia visual field inapima, inaweza kugundua madhara pressure ya macho baadaye sana, angalau uoni angalau 30% ukipungua ndio visual field inaweza ikaona. Lakini pia tuna kipimo kingine kinaitwa OCT. OCT ni kama picha ya ndani ya jicho ambayo inaangalia structures ya ndani ya jicho ilivyo, na kama kuna madhara yoyote au kuna damage yoyote imetokea unaweza ukagundua. Yenyewe inaweza kapiki mapema kabisa mabadiliko ya ndani ya jicho kutokana na pressure ya macho. Inaweza kapima na magonjwa mengine, lakini pressure ya macho pia ni moja ya magonjwa ambayo yanaweza kagundulika kwa mtu kupima kwa kufanya kipimo cha OCT. Matibabu yake yamegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni matibabu ya kutumia dawa, kundi la pili ni matibabu ya kutumia mionzi, na kundi la tatu ni matibabu ya upasuaji. Kwa hiyo mara nyingi kwa nchi zetu za Kiafrika, kwa mgonjwa yote ambaye akigundulika na presha ya macho tunaanza na dawa, kwa sababu ndio matibabu ambayo yanapatikana kirahisi na ni japo gharama zake kwa muda mrefu ni kubwa, lakini angalau kila mmoja anaweza akaifikia. Lakini kama matibabu ya dawa, na mara nyingi ni dawa za matone za kuweka. Kwa mtu atalazimika kuweka dawa kila siku kulingana na dozi, lakini pia atatakiwa kuhudhuria kliniki kila mara ili kujua kama ugonjwa wake unazidi kuongezeka au umeweza kuwa control kwa kutumia dawa. Ikigundulika kwamba dawa hizi hazimsaidii, pressure bado zinapanda au pressure zimefikia kiwango fulani, lakini bado madhara ya pressure yanaendelea ndani ya jicho, basi tunalazimika aidha kuongeza dawa au kuenda kwenye option ya mionzi. Japo mionzi kwa Tanzania bado haijawa maarufu sana, kwa mara nyingi tunajikuta tunatoka kwenye dawa tunaenda kwenye upasuaji. Kwenye upasuaji pia kuna aina mbalimbali za upasuaji ambayo inategemea sasa ni mtoto, ni mtu mzima, labda ni mara ya kwanza au imefeli mara kadhaa. Kuna ambao unalazimika kumwekea implant ndani ya jicho ili isaidie kuchuja maji vizuri kama njia za kawaida za upasuaji zinaonekana kutofanya vizuri. Hiyo ndio upande wa matibabu kwa ujumla wake. Lakini pia
Nataka turudi kwenye dalili kati ya watoto yaani tuseme kwa upande wa watoto dalili zinaonekanaje na kwa watu wazima dalili tunazionaje?
ndio,
Alafu pia tutarudi kwenye upande wa matumizi ya dawa. Kuna watu wamekuwa wakiona dalili labda ya jicho kuwasha, ananunua dawa tu pharmacy anaweka. Hiyo ina madhara gani? Tuanzie kwenye dalili.
asante. Kwa kukazia kwenye upande wa dalili nilivyosema, wakati nazigawa huu ugonjwa nimesema kuna ugonjwa unaotokea kwa watoto na kule unaotokea kwa wakubwa. Kwa huu unaotokea kwa watoto, mara zote una dalili. Na dalili hizo zina, cha kwanza inakuwa ni mtoto anakuwa anaogopa sana mwanga.
Tunaita photophobia. Kwa hiyo ukimulika tu na tochi mtoto anafumba macho. Au akipita sehemu ambayo zina taa mtoto anakuta anafumba macho, hawezi kuangalia mwanga moja kwa moja. Lakini pia machozi yanakuwa yanatoka mfululizo. Muda macho yote au lile jicho ambalo limeathirika linatoa machozi sana. Lakini pia macho yanabadilika rangi. Kwa badala kuwa meupe tu kawaida yanaanza kuwa ya bluish. Kuna kama bluish appearance kwenye ule weupe wa jicho. Mbali na hivyo, lakini macho yanaweza kaanza kuwa makubwa au jicho moja linakuwa kubwa. Kwa sababu mtoto anakuwa na zile tishu zake zina uwezo wa kugrow, then zinakuwa zinaongezeka ukubwa kulingana na pressure inayokuwa kubwa ndani ya jicho. Kama vile tu ukijaza maji kwenye puto linazidi kutanuka kutanuka kutanuka, ndivyo hivyo hivyo kwenye pressure ya macho kwa watoto. Hata jicho linaanza kuwa kubwa kidogo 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 mpaka inafikia point mzazi mwenyewe anaona hapa sio sawa. Lakini akigundua mapema inakuwa ni rahisi zaidi, akitibiwa jicho linajirudi, anaendelea na maisha. Na uzuri kwa watoto ni kwamba ukimwahi, ukitibu, yaani mabadiliko yote ambayo yalikuwa yametokea yanaweza kujirudi. Mabadiliko kwenye mshipa wa fahamu wa jicho yanajirudi, saizi ya jicho kuwa kubwa na lenyewe linaweza likajirudi, unless umechelewa sana kumtibu ndio inaweza mabadiliko mengine yanaweza yakabakia. Dalili kwa watu wazima.
Samahani, tusalie hapo kwanza kwa watoto. Kuna ile hali mtoto hizo dalili zimeonekana, ametokwa na machozi au na hiyo dalili nyingine jicho linakuwa kubwa. Kuna wazazi wanashauriwa labda ile kinyumbani, mkamulie maziwa, wewe ni mtoto mdogo huwezi kumpeleka kwa kliniki ya macho, au unawashauri nini?
Asante. Kwa wale wazazi ambao wanapenda au wanakimbilia kununua dawa, ningependa kushauri kwamba hizi dalili ninazozisema sio dalili za moja kwa moja kitu fulani. Ni dalili ambazo jumuishi, lakini zinaonekana kwa magonjwa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tunazisema kwa sababu ukiwa na pressure ya macho unaweza kuwa na dalili hizo. Lakini unaweza kuwa pia na conjunctivitis ukawa na dalili hizo hizo. Unaweza ukawa pia na uveitis ukawa na dalili hizo. Unaweza ukawa pia na shida kwenye cornea na kidonda, mtoto anapata kidonda kwenye cornea akawa na baadhi ya hizo dalili. Au mirija inayotoa maji kwenye jicho imeziba labda mmoja au miwili au macho yote mawili, mtoto anaweza kaanza kuwa na excessive tearing au machozi yanakuwa mengi. Kwa hiyo unapokimbilia kununua dawa ni rahisi sana kununua dawa ambayo haimsaidii. Kwa mfano ukienda duka la dawa ukasema macho yanatoa sana machozi, naomba dawa, anaweza yeye akahisi anatoa machozi kwa sababu ya conjunctivitis, kumbe shida ni glaucoma. Kwa dawa yote utakayokuwa unatumia unapoteza gharama, unapoteza muda na mtoto anaendelea kupata madhara zaidi. Kwa hiyo tunashauri ni vizuri mtoto ukiona dalili yoyote aone na daktari wa macho aweze kukuambia hii dalili ni dalili ya ugonjwa gani na unatibiwa na dawa gani, then ndio uende ukachukue dawa, kwa sababu utachukua dawa ambayo inaenda kutibu lile tatizo la mgonjwa wako. Wakati mwingine unaweza kukuta kama nilivyosema, pressure ya macho kwa watoto mara zote matibabu yake ni upasuaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda kuchukua dawa duka la dawa, unaweka dawa, unapoteza hela, mtoto haponi, hapati nafuu, lakini anaendelea kupata madhara. Kwa hiyo ni vizuri mtoto akipata changamoto ya jicho apelekwe kwa daktari wa macho ili amshauri dawa gani ya kutumia. Na tumekuwa na changamoto moja kwamba kuna mgonjwa unaweza kukuta na shida ya kidonda kwenye kioo cha jicho na naenda duka la dawa, mara nyingi dawa ambazo zinapatikana kirahisi zina asili ya steroid. Akiweka dawa aina za steroid kwenye kidonda, kwenye jicho ambayo ina kidonda, hasa kwenye cornea, kile kidonda kinazidi kuongezeka mara nyingi, mara zote. Kwa hiyo by the time anakuja kukumbuka kupeleka hospitali, kidonda kimeshakuwa kikubwa na pengine hatuna uwezo wa kukirudisha tena kwenye hali yake ya awali kwa sababu tumeshamchelewesha sana. Lakini mtoto angeona daktari wa macho mapema, angeweza kumwambia kwa ugonjwa huu angefaa kutumia dawa hii ambayo ingeweza kumsaidia na tungeweza kumuokoa. Kwa hiyo ni vizuri kujenga utaratibu wa kuonana na daktari wa macho pale ambapo unaona mtoto ana shida ya jicho, ili uweze kujua shida ni nini na dawa gani ambayo itamfaa. Itakupunguzia kuzunguka, itakupunguzia gharama na itakuwezesha kutibu kwa haraka au kutibu mapema. Kwa wakubwa, mara nyingi kwa wakubwa tunaweza pia tukagawa makundi mawili ya pressure ya macho kama nilivyosema awali. Tuna pressure ya macho ambayo engo zake ziko open, tuna pressure ya macho ambayo engo zake zimeziba. Engo zimeziba maana yake maji hayawezi kupita kabisa. Lakini ambao engo ziko open maji yanaweza kupita, lakini yanapita kidogo sana ukilinganisha na kiwango ya maji yale yanayozalishwa.
Kwa wale ambao maji engo zimefunga kabisa, maji yanazalishwa tu hayatoki, wale wanakuwa na dalili. Na dalili inakuwa na maumivu makali ya jicho, kuogopa mwanga kama nilivyo kama kwa watoto, lakini pia kupoteza uoni. Na hii mara nyingi inatokeaga ghafla. Kwa mara zote hii hapa sio hatari sana, kwa sababu jicho litakuuma sana, utashindwa kuvumilia, mara zote tutakimbilia hospitali. Kwa sababu hata ukienda duka la dawa ukanunua dawa utaweka, lakini dawa haitakusaidia. Kwa hiyo utalazimika tu kumwona daktari wa macho na atakwambia shida ni nini na atakupa matibabu sahihi. Mara nyingi inauma sana, lakini sio hatari sana kwenye uoni, kwa sababu ni rahisi wewe kukimbilia hospitali na kupata msaada. Lakini aina hii ni mara chache sana kutokea kwa watu wenye asili ya Kiafrika, kwa sababu mara nyingi sisi macho yetu ni makubwa na hayana zile riski kubwa za kupata angle closure. Hawa mara nyingi watu wenye asili ya Kiasia, wa China, wa Japani, wao wana macho madogo na wao mara nyingi wana angle ndogo na wao ndo wanapata mara nyingi angle closure glaucoma. Sisi mara nyingi tunapata open angle glaucoma. Sasa sisi tuna hatari kwa sababu open angle glaucoma mara nyingi haina dalili, kwa sababu ile pressure inakuwa ina build up kidogo kidogo na mwili unaanza kuzoea kidogo kidogo. Mabadiliko yote ambayo yanatokea kidogo kidogo, mwili una tabia ya kuyazoea kidogo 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 kidogo. Kwa mpaka uje kuona dalili pale uoni umepungua sana au umekuwa hafifu sana. Na changamoto ya pressure macho kwa ukubwa ni kwamba yale madhara ambayo yameshatokea hata daktari hawezi kuyarudisha. Kwa hata matibabu kianza, daktari atakusaidia tu kwamba madhara mengine mapya usiyapate, lakini yale ambayo yalishatokea utabaki nayo vile vile. Japo pia inawezekana madhara ukaendelea kuyapata, lakini ukiwa kwenye matibabu vizuri, ile speed ya kupata madhara inapungua sana kulinganisha na mtu ambaye hajapata matibabu. Kwa hiyo kwa ujumla, labda dalili ambazo unaweza ukaziona ni kwamba unaweza ukawa unaona vivuli, ukiangalia hivi labda unaona hapa kama kuna kivuli, hapa kuna kivuli, sehemu fulani kuna kivuli. Au unaweza ukaona ukiangalia mbele uwezo wa kuona pembeni unapungua sana. Lakini baadaye sana unaweza ukawa unaona na tunaita zile ile miale ile kama ribbon ya light, unaona rangi tofauti tofauti. Mtu ukiangalia kwenye torch unaona hii torch inatengeneza miale pembeni yenye zile rangi tofauti tofauti, zile zinazichora tofauti. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba pressure ya huyu mtu iko juu. Lakini pia baadaye sana uoni unaanza kupungua. Zamani pengine ulikuwa unaona mbali sana, sasa unashangaa unaona karibu. Lakini pia ambacho unaweza ukakiona mapema pia usiku unashangaa uoni unapungua sana kuliko mchana. Kama mchana angalau unaona vizuri, lakini usiku uoni unapungua zaidi. Kwa moja ya sababu inaweza kawa ni pressure ya macho. Baada ya kumalizia hayo, labda kikubwa kingine ambacho naweza nikaongelea ni kwa ujumla wake pressure ya macho tunaita ni ugonjwa wa umma. Ni ugonjwa wa umma kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye mmoja utakaye muidentify kwamba huyu ana pressure, huyu hana pressure. Hata mgonjwa mwenyewe hawezi kujua kama mimi nina pressure ya macho. Ni mpaka aje hospitali apime ndio atajua pressure yangu iko sawa au pressure yangu haiko sawa. Kwa hiyo jitihada zote nyingi ambazo zinatakiwa kufanyika ni kwamba tunatakiwa kuhamasisha jamii kujenga tamaduni za kuwa na utaratibu wa kupima macho mara kwa mara au angalau mara moja kwa mwaka kama Shirika la Afya Duniani linavyoshauri kila binadamu aweze ambaye amefikisha miaka 40 na kuendelea aweze kuangaliwa macho yake angalau mara moja kwa mwaka. Hii itatusaidia sana kugundua haya magonjwa kwa sababu mara nyingi hayana dalili. Kwa hiyo unapokuwa na ugonjwa ambao hauna dalili, ni rahisi sana mtu kuja akiwa tayari ameshapoteza uoni. Watu wazima wengi wanakuja hapa hawaoni, aidha ana mtoto wa jicho au ana pressure macho. Sasa ukishakuwa na umepoteza uoni, una pressure macho, wewe ndo basi tena kwenye kuhusu kuona. Maanake kile ulichonacho ndio hicho hicho tutaanza kupambana nacho kiendelee kuwepo kwa muda mrefu. Lakini kama ni mtoto wa jicho, unakuwa utasema okay, ngoja tutoe mtoto wa jicho tukuwekee lenzi nyingine uone. Ila kwenye upande wa pressure macho tutasema tu okay, ngoja tutumie hizi dawa ili jicho lisianze kuwa kubwa sana, jicho lisije likapasuka, jicho lisije likaanza kuuma kwa sababu ya pressure ya macho. Kwa hiyo unakuta uoni mdogo ulio nao ndio huo huo unaotakiwa kuendelea kuwa nao. Kwa hiyo Nawasihi ndugu zangu, Watanzania wenzangu, Wanadodoma wenzangu ambao pengine mtapata nafasi ya kunisikiliza, tujenge utaratibu wa kuangalia macho yetu kuhusu presha ya macho pamoja na magonjwa mengine, lakini hususan presha ya macho kwa sababu ina tabia ya kupoteza uoni bila kuwa na dalili zozote toka hapo mwanzoni, hasa mwanzoni.
Tunapaswa kufanya nini ili kuepuka kabisa kupata presha ya macho?
Asante. Hakuna njia ya moja kwa moja ya kufanya kuepuka presha ya macho. Pengine baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukafanya vikatusaidia ni pamoja na kuepuka kupata ajali ambazo zinazuilika kwenye upande wa macho, kwa sababu jicho lolote ambalo limepata ajali au limepata trauma linaongeza hatari ya kupata presha ya macho. Lakini pia tujitahidi kuogopa kutumia dawa ambazo hazijawa authorized, kwa maana kwamba usitumie dawa ambayo haujui inatibu nini, au usitumie tu dawa yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya dawa ambazo zinasababisha presha ya macho. Kwa hiyo ukitumia dawa ambayo iko authorized kwa ugonjwa fulani, utaambiwa kabisa hii dawa tumia kwa siku 5, hii dawa tumia kwa siku 7, baada ya hapo usitumie, au baada ya hapo uje tukuone unaendeleaje. Ukitumia tu dawa duka la dawa, hautaenda kuangaliwa kama hizi dawa zimeniletea madhara yoyote. Lakini ukienda hospitali ukatumia, ukapewa dawa ukatumia, utaambiwa njoo baada ya muda fulani tuone. Mtakaporudi mtajadili hizi dawa zimekuletea madhara gani, kuna mabadiliko gani unayaona. Lakini pia kuna vipimo vya awali vya muhimu ambavyo tunafanya ili kujua kama zile dawa ambazo tulikupatia zimeweza kukuletea mabadiliko yoyote au changamoto yoyote. Kwa hiyo tujitahidi kwa kuogopa kutumia dawa ambazo hazijawa authorized au bila kuwa na prescription ya daktari. Kingine, kujitahidi kutibu magonjwa mapema, kwamba ukiwa na ugonjwa fulani wa macho, jitahidi kumuona daktari mapema ili akushauri ni nini unachoweza kufanya. Kwa mfano, ukiwa na mtoto wa jicho akikaa muda mrefu sana bila kumtibu, inafikia hatua yanaweza kasababisha presha ya macho. Mtoto tu wa jicho ambaye matibabu yake tu labda ni operation kumtoa, lakini kwa sababu umemwacha muda mrefu sana, akikomaa sana anaweza kasababisha presha ya macho. Kwa hiyo kutibu magonjwa mengine ni muhimu sana. Lakini pia kuna magonjwa kama retinopathy. Mara nyingi retinopathy ambayo ni kubwa kwa mazingira yetu ni diabetic retinopathy kwa mfano. Ukiwa na diabetic retinopathy, hii ni magonjwa ya macho yanayotokana na sukari kwenye retina. So ukiyaacha kwa muda mrefu yanaweza kusababisha mishipa ya damu mipya kwanza kutengenezeka, kwa sababu mara nyingi yanapelekea ukosefu wa oxygen ndani ya jicho. Kwa hiyo oxygen ikionekana ni kidogo, mwili unaanza kutengeneza mishipa mipya ya damu. Ile mishipa mipya ya damu ikitengenezeka kwenye angles, kwa vyovyote vile itasababisha maji yashindwe kupita, ita build up kutengeneza pressure ya macho. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukiwa na pressure, ukiwa na sukari, uweze kuitibu vizuri sukari yako isifikie hatua ya kupata diabetic retinopathy. Lakini pia ukipata diabetic retinopathy umuone daktari wa macho mapema ili aweze kukutibu kulingana na hali ulionayo. Kama unahitaji mionzi, kama unahitaji sindano, akutibu kabla haijafikia kupelekea pressure ya macho. Kwa hiyo kwa ujumla ni elimu ya afya kuitilia maanani na kuhakikisha kwamba tunachunguza macho yetu mara kwa mara na tunatibu magonjwa mengine ambayo yanaweza kupelekea pressure ya macho, lakini pia tunatumia dawa kwa uangalifu. Mara nyingi kila dawa inakuwa na madhara yake, japo mara zote, mara nyingi madhara ya zile dawa tunazotumia hayawi na nguvu zaidi ya ugonjwa. Ndio maana tunapewa hizo dawa, lakini tunatakiwa tutumie kwa uangalifu, kwamba unatumia kwa muda fulani na dozi ikiisha unatakiwa uache na uangalie kama kuna madhara yoyote ambayo yametokana nayo, ili kama kuna intervention inatakiwa ifanyike iweze kufanyika kwa wakati.
Uvaaji holela wa miwani unaweza kupelekea presha ya macho?
Asante. Uvaaji holela wa miwani hauwezi kupelekea presha ya macho moja kwa moja, lakini tunachoshauri ni kwamba mtu anaweza kawa na shida ya macho inayorekebishika na miwani, lakini yeye ameenda tu kwa machinga akanunua miwani akavaa. Atavaa miwani lakini bado ana changamoto yake imebaki vile vile. Mtu anaweza kawa na shida ya presha ya macho, lakini kwa sababu ameenda amenunua miwani amevaa, mtu anamwambia wewe mbona huoni vizuri? Lakini nimeenda kununua miwani lakini bado miwani hainisaidii. Kumbe hajaenda kukaguliwa kugundua kwamba yeye ana shida ambayo inahitaji kuvaa miwani au ana shida ambayo inahitaji kufanyiwa matibabu mengine. Tuna miwani ambazo ni za urembo, lakini mara zote tunashauri lazima upimwe, uangaliwe kama macho yako yanahitaji kuvaa lenzi namba ngapi, then uvae ile lenzi ambayo inakufaa.
Ukiwa wewe unavaa labda minus lens, ukaenda kuvaa plus lens, lazima utakuletea madhara kwenye macho yako, ikiwa pamoja na maumivu, kichwa kuuma, macho yenyewe yataanza kupoteza uoni, na inakuwa na hatari ya kupata ajali barabarani kwa sababu utakuwa huoni vizuri. Lakini pia kwa watoto utakuwa na performance mbaya kwa sababu haoni vizuri, hawezi kusoma, hawezi kusikiliza vizuri ubaoni, anamsikiliza tu mwalimu lakini haoni, anapoteza concentration, hata performance zake zitaanza kushuka. Mwisho wa siku mzazi anaona kama mtoto hafuatilii masomo, kumbe mtoto haoni vizuri.
Katika dalili ulizozitaja mwanzo kwa upande wa watoto ni pamoja na jicho kuwa na ukungu, si ndio? Endapo mtoto hatatibiwa mpaka akafika labda umri wa utu uzima miaka 18 na kuendelea, anaweza kutibika?
Mara nyingi kwa sababu matibabu yapo kwenye level mbalimbali, anaweza kutibika, lakini anaweza asitibike kurudisha uoni wake uliopotea. Kwa hiyo ukimwacha mtoto amepata pressure ya macho toka akiwa mdogo, akafikisha miaka 18, matibabu yoyote ambayo yatafanyika kwa wakati huo, mara nyingi ni kuhakikisha tu labda jicho liwepo, lisije likaharibika zaidi, na kama kuna kiuoni kidogo kilichopo, angalau hicho hicho kidogo kiendelee kuwepo. Kwa hiyo tunasisitiza watu waweze kuchukua action mapema, kufanya maamuzi mapema, kumpeleka mtoto kwa daktari mapema, kwa sababu kwa watoto ukimtibu mapema zile dalili zina uwezo kurudi zote zikaisha, na yale madhara yote yaliyotokea yanaweza yote akapotea, kwa sababu mtoto anaendelea kukua. Lakini akishafikisha umri wa mtu mzima anakuwa hana uwezo tena wa kubadilisha ule ukuaji wote ambao ulikuwa unatokea. Kwa mabadiliko yote ambayo yalikuwepo yataendelea kuwepo, na kama ishatengeneza kovu kwenye kioo, hilo itaendelea kuwepo, na pengine inaweza ikahitaji matibabu makubwa zaidi kuliondoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya matibabu mapema.
Kuhusiana na gharama, mtu labda ana hilo tatizo lakini anaogopa kwenda hospitali kuhofia gharama. Je, gharama zake ni rafiki?
Asante. Gharama za matibabu ya macho, hasa presha ya macho, naweza nikasema ni rafiki sana kwa mazingira yetu, kwa sababu ni kweli hatua za matibabu ziko kwenye makundi tofauti tofauti. Lakini kwa mfano, mtu akiwa na presha ya macho, anakuja, maanake atakuja tu kufungua faili kumwona daktari, daktari atamfanyia vipimo vile vya msingi vya awali, akishajiridhisha hii ni presha ya macho, atamwandikia dawa. Na mara nyingi dawa ambazo tunaanza nazo, labda kwa mfano Timolol, akianza nayo inauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza, ukiambiwa na presha ya macho na usipoitibu inapoteza, hautaona kwa umuhimu wa huu ugonjwa, kama mtu atashindwa kupata shilingi 5,000. Changamoto yake ni kwamba atahitaji kutumia muda mrefu. Kwa hiyo wakati anaanza sio hela kubwa, lakini ukihesabu labda nimetumia hii dawa miaka 5, miaka 10, nikihesabu labda 5,000 5,000 kila mwezi, maana hiyo dawa inaweza kutumia mpaka mwezi mzima. Nikihesabu labda hivyo gharama inaweza kuwa kubwa, lakini hata hivyo hela hatutafuti zote kwa pamoja na wala ununui zote kwa pamoja. Unanunua kidogo kidogo kulingana na unavyotafuta. Kwenye upande wa upasuaji ni gharama kubwa kidogo kulinganisha na dawa, lakini sio kubwa kiasi ambacho mtu hawezi kuziafford. Kwa mfano, aina za pressure ambazo operation tunazozifanya hapa ziko ambazo mgonjwa anahitaji kufanyiwa operation 250,000, ziko ambazo anahitaji kufanyiwa mpaka labda 500,000. Kwa hizo hizo kulingana na aina ambayo inamfaa huyo mgonjwa. Lakini sasa ukipiga hesabu, ukifanyia operation labda 500,000 na Mungu akasaidia operation yako ilienda vizuri, pressure imekaa sawa, maana yake hautahitaji kutumia dawa maisha yako yote. Au kama ulikuwa unalazimika kutumia dawa 3 au dawa 4, utalazimika kutumia tu dawa moja. Kwa hiyo ile burden ya muda mrefu inapungua, kwamba okay, nimetumia labda nimetoa 500,000, nimefanyia operation. Au nimetoa 250,000, nimefanyia operation na pressure zangu zikakaa sawa, sitahitajika kutoa tena hela nyingine yoyote kwa ajili ya pressure ya macho. Nitakacholazimika labda ni 20,000, labda 25,000 ya kwenda kumuona daktari, kwa maana kufungua faili kumuona daktari, ambao labda naweza nikawa natumia labda mara moja baada ya miezi 3, mara moja baada ya miezi 6, kulingana na vile pressure yangu inavyoendelea. Kama pressure imekaa vizuri, unaweza ukapewa muda mrefu zaidi. Kama pressure bado haijakaa vizuri sana, unaweza ukapewa muda mfupi zaidi ili tusije tukapata madhara makubwa kwa kukupa muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikasema bei za matibabu bado ni rafiki sana. Tofauti na magonjwa kama ya retina ambayo ukifanyia operation moja ya retina unaweza kulazimika kulipa labda milioni 3, maeneo mengine mpaka milioni 10. Magonjwa labda kama cornea labda imeharibika, unatakiwa kufanyia cornea transplant, unaweza kulazimika labda kulipia milioni 3, milioni 4, maeneo ambayo ni rahisi, maeneo mengine mpaka milioni 10. Lakini kwa pressure ya macho, operation zake karibu zote hamna inayozidi milioni 1. Kwa nafikiri ni bei rahisi.
Kwa kuhitimisha, mimi niwaalike wananchi, niwaalike Watanzania wote kuhamasika katika kuhakikisha kwamba wanajali afya zao. Tunasema penda macho yako, linda macho yako. Katika kwa ujumla tu, katika activities zote ambazo mwanadamu anazifanya, utajikuta tu lazima utumie macho kwa namna moja ama nyingine. Utahitaji kuandika, lazima ujue unaandika nini, una copy kutoka sehemu, lazima uone. Pengine unaweza kawa usitumie miguu, labda nimekaa tu naandika, nimekaa tu nasoma, nimekaa tu naangalia Instagram, sio naangalia kitabu, naangalia hadithi. Macho ni muhimu sana. Kwa hata kwa watoto, macho ni kiungo kikubwa sana ambacho kinasaidia watu kupata ufahamu. Hata kujifunza, katika kujifunza, macho ni muhimu sana. Na pressure ya macho inaondoa uoni, inaondoa nuru. Kwa hiyo huu uzuri wa dunia wote unakuwa hauna maana tena kwako, utaishia tu kusikia. Kwa hiyo ni vizuri vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu tuweze kuvifanya, vibakie vile ambavyo hatuna uwezo wa kuvicontrol. Kwa mfano kwenda kuangaliwa macho yako, hiko kiko ndani ya uwezo wangu. Yaani kama mimi leo naamua mwaka huu sijaangaliwa macho, leo naweza nikaenda kuangalia macho. Kwa hicho kiko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo naomba niwasihi na niwaalike ndugu zangu, tuwe na utaratibu wa kwenda kuangaliwa macho, tupime pressure ya macho, tuangalie mshipa wa fahamu wa jicho uko katika hali gani. Asanteni sana, karibuni sana, tuko tayari kwa.